Mababa, maaskofu, ndugu waumini na wageni waalikwa, kwa unyenyekevu mkubwa naomba nitumie fursa hii kuungana nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kujumuika pamoja siku hii ya leo kwa lengo la kufanikisha ibada ya kusimikwa Baba Askofu Mkuu Renatus Leonard Nkwande kuwa askofu mkuu wa jimbo la Mwanza baada ya kuteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco siku ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu wa 2019. Aidha, nimshukuru mkuu wa mkoa na uongozi wa jimbo kuu la Mwanza kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii na mapokezi mazuri mlionipatia mimi mwenyewe na ujumbe wangu toka nilipoingia jana jioni. Nikiri kwamba wana Mwanza mna mapenzi makubwa na Baba Askofu wetu mpya. Hongera sana. Kama ambavyo mnatambua, sherehe hii mgeni maarufu ilikuwa aje Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kutokana na majukumu mengi imempendeza na kunitaka nije hapa kumwakilisha, na leo nimekuja na salamu zenu, na hasa salamu kwa Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Mwanza mpya na mababa askofu wote, waumini na wana Mwanza kwa ujumla. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anawasalimia sana. Kwa pamoja na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenituma naye nifikishe salamu zenu, kwa hiyo mpokee salamu zake. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye alitakiwa kuwa hapa leo anatutakia mafanikio mema katika shughuli hii na anakupongeza sana Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu Renatus Leonard Nkwande kwa kuwa askofu wa jimbo kuu hili la Mwanza. Wasifu wa maisha ya Askofu Mkuu Renatus Leonard Nkwande ambaye anasimikwa leo unadhihirisha kazi mzuri na njema ambayo amekuwa akifanya katika kumtumikia Bwana. Na niungane na waumini wengine kukuombea kwa Mungu Mwenyezi azidi kukupa busara na hekima katika utendaji wako wa kuongoza wanakondoo wa Bwana. Na mimi nataka nikuhakikishie wewe ni mtu mzuri sana. Una mazuri makubwa matatu. Kwanza, moyo wako wa upendo ulionao. Lakini mbili, umekuwa ukihudumu kwa muda mrefu. Baba Askofu, wewe hata kwa sura ni mzuri tu bwana. Hayo mengine mwachie Mwenyezi Mungu. Kipekee kabisa nami naungana na waumini pamoja na viongozi wengine kukupongeza sana Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande kwa nafasi hii ya kuwa askofu wa Jimbo Kuu la Mwanza. Kuchaguliwa kwako ni ishara ya imani kubwa kutoka kwa waumini wa jimbo hili. Pia hayo ni matokeo ya kazi nzuri ya upendo, uaminifu na utii uliofanya katika kuwatumikia waumini ndani ya kanisa. Leo unapokabidhiwa kijiti hiki, tuna imani kubwa nawe kufuatia kazi nzuri uliyoifanya, kwamba utafuata nyayo za wale watangulizi wako kwa kulitumikia kanisa kwa moyo na kudumisha utulivu miongoni mwa waumini wote na Watanzania wote kwa ujumla wao. Baba Askofu na mababa askofu wote mlioko hapa, ndugu waumini na wageni waalikwa, malezi ya kiroho na mwili, nini wajibu wa majukumu ya viongozi wa kanisa? Mtakubaliana nami kuwa kazi na majukumu ya viongozi wa kanisa ni kuwaongoza watu kiroho na kimwili, lakini pia kuwasaidia katika shida zao za kiroho, kutoa ushauri katika mambo yote yahusuyo mafundisho na maisha ya Kikristo na kuwajenga watu kiimani. Kwa maana nyingine, viongozi wote wa dini wanao wajibu wa kutambua umuhimu wa majukumu yao kiroho sambamba na kuenzi dhamana walionayo katika kuongoza watu katika maeneo yao ya ibada na jamii yote inayowazunguka mahali walipo. Baba Askofu Mkuu, ni ukweli usiofichika kwamba kuwaongoza watu kiroho na kimwili ni jambo lenye uzito mkubwa. Hata hivyo, sisi viongozi na waumini, kwa kutambua kazi nzuri ulioifanya hadi kufikia kupata wadhifa ulionao leo, tuna imani kwamba utauweza, na kuomba upokee kazi hii kwa matumaini na bila kusita, kwani waumini wa kanisa hili wako pamoja na wewe na viongozi wenzako wote. Tunategemea tutatoa ushirikiano kwako, na nikuhakikishie kwamba hata sisi serikali tutakupa ushirikiano. Hapa tunachosema ni kwamba kwanza jipe moyo kwa kuzingatia yaliyoandikwa katika Wafilipi 4:13 kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo jitwishe mzigo huo kwa imani na utaubeba bila kuchoka. Sisi sote tuko pamoja nawe. Mababa askofu, ndugu waumini na wageni waalikwa, dhamana ya uongozi inahitaji kubeba jukumu kubwa la kuwaunganisha waumini, mapadre, masista, watawa na kuimarisha mshikamano miongoni mwetu. Nina hakika kuwa katika utumishi huu Baba Askofu Renatus Mkwande utaweka kipaumbele katika kuhakikisha umoja na mshikamano baina ya viongozi ndani ya kanisa na jimbo la Mwanza kwa ujumla, lakini pia hata viongozi wa serikali. Jambo hili utaliweza. Aidha, nitoe wito kwa mapadre na viongozi wengine ndani ya jimbo kumpa ushirikiano wa dhati wa kutosha ili matamanio yetu yaweze kutimia. Ili Wakristo wawe na mshikamano, ni lazima kwanza sisi viongozi wenyewe tuonyeshe mfano wa kweli katika kushikamana. Binafsi sina mashaka na uadilifu na dhamira njema ambayo wakati wote imekuwa ikionyeshwa na Baba Askofu Leonard Mkwande. Tangu alipokuwa katika jimbo la Bunda ameendelea kufanya vizuri, na hiyo ndio imempa imani Baba kule Vatican kumteua tena kulilea jimbo la Bunda. Napenda kutumia nafasi hii kuhimiza swala la ushirikiano baina ya serikali na kanisa, na katika kuwatumikia wananchi, na ili tupate mafanikio ya kweli ni lazima tuunganishe nguvu zetu kati ya dini na serikali. Serikali kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali imepata mafanikio makubwa sana katika upatikanaji wa huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji na huduma nyingine muhimu. Hivi sasa kila kijiji nchini kina shule ya msingi na ongezeko limefikia idadi ya shule za msingi 17,659 zikiwemo shule zilizo chini ya kanisa lako Katoliki 204. Aidha, tumeweza kujenga shule za sekondari katika kila kata ambapo ongezeko limefikia shule za sekondari 4883 nchi nzima zikiwemo shule zilizo chini ya kanisa lako 266. Hongera sana. Katika elimu tunatambua mchango mkubwa kwenye ujenzi wa taasisi za elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu. Kanisa lako takatifu nalo pia lina chuo kikuu cha Sauti. Hongera sana. Idadi hii ya shule imesaidia kutoa fursa kwa wanafunzi wengine wengi kupata elimu nchini katika ngazi mbalimbali. Hivi sasa kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, tunatekeleza mpango wa elimu bila ada kwa kutoa shilingi bilioni 22.8 kila mwezi kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania mwenye umri wa kwenda shule anapata kuandikishwa na kuanza na kuendelea na shule bila michango isiyokuwa na sababu yoyote. Kwa upande wa afya, tunaendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa kujenga zahanati katika kila kijiji, kuimarisha vituo vya afya ambavyo sasa tunaendelea kuvijenga Pamoja na ujenzi wa hospitali za halmashauri ya wilaya 67, ziko hospitali za rufaa 4 zinajengwa sasa kwa mikoa ambayo haikuwa na hospitali za rufaa za mikoa. Haya yote tumeona yakiungwa mkono na kanisa lako Katoliki. Upatikanaji wa dawa umeimarika kwa zaidi ya 90% na jitihada ambazo umezifanya katika sekta afya ni kubwa. Leo tunazo hospitali nyingi sana zinazomilikiwa na kanisa lako. Hapa Mwanza tuna hospitali kubwa sana ya rufaa ya Bugando, lakini pia hata kule Serengeti, Sengerema nimejua kwamba kuna hospitali, nilipopita nilikuta pale nikaambiwa kuwa yenyewe ni ya kanisa Katoliki na sisi serikali tunaendesha kwa ubia. Jambo hili lazima tukupongeze Baba Askofu. Kiujumla, pamoja na mikakati na mafanikio yanayopatikana, serikali inathamini sana mchango wa sekta binafsi na taasisi za dini ikiwemo Kanisa Katoliki katika kuimarisha upatikanaji wa elimu, afya, maji na miundombinu ya barabara. Tunatambua barabara iliyojengwa kwa kiwango cha mawe inayokuja hapa juu imejengwa kwa ushirikiano kati ya kanisa lako pamoja na halmashauri ya jiji letu. Hongera sana kwa mshikamano huu. Upo usemi usemao, kama unataka kwenda haraka tembea peke yako, lakini kama unataka kwenda mbali tembea na wenzako. Twende pamoja. Sisi wote tuna imani kuwa nawe, kuwa tutaendelea kuwa na mshikamano wetu na mashirikiano mazuri yaliyopo baina ya serikali na kanisa ili tuweze kutembea kwa mafanikio. Baba Askofu, ndugu waumini na wageni waalikwa wote mlioko hapa, mafundisho makubwa katika imani yapo katika upendo. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha kupendana, kuwa na huruma na roho ya msamaha. Mambo haya ni muhimu sana katika kutibu majeraha ya kutujenga kiimani. Bila kujali rangi zetu, makabila yetu, urafiki wetu au uadui, tuendelee kupendana, tuhurumiane na kupeana misamaha ya kweli, na wenzetu watafuata matendo yetu. Kwa kufanya hivi tutaimarisha jamii zetu. Na maneno haya matakatifu kutoka kitabu cha Mtakatifu Luka sura ya 6 mstari wa 31, wenye vitabu mkiangalia huko, yanasisitiza hivi. Hapa leo ni nukuu tu. Yanasisitiza kwa kusema kwamba na kama mnavyotaka watu wawatendee nyinyi, watendeeni hivyo hivyo na wao. Sisi binadamu ni wakamilifu. Sisi binadamu si wakamilifu, hivyo na wasi wakati wote tukaribishe msamaha na kuongeza upendo miongoni mwetu. Mababa askofu, ndugu waumini na wageni wote waalikwa, kama ambavyo mnafahamu, ni dhahiri kuwa imani ya dini na maendeleo ya watu ni vitu vyenye kwenda pamoja. Kwa lugha nyingine, hatuwezi kutenganisha imani ya dini na changamoto kubwa zinazotukabili ikiwemo umaskini, maradhi, ujinga na mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao sasa tunaushuhudia. Mambo haya ndio kiini cha misimamo mikali, mafarakano na kukosekana kwa amani katika jamii. Umaskini husababishwa pamoja na mambo mengine na kitendo cha watu kutofanya kazi. Serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imeendelea kujipambanua na falsafa yake inayomtaka kila Mtanzania kufanya kazi kwa bidii. Hivyo nitoe rai kwenu viongozi wa dini kuendelea kuhimiza waumini pamoja na jamii inayozunguka umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo na hivyo kujikwamua na tatizo la umaskini. Serikali kwa upande wake itaendelea kushirikiana na madhehebu ya dini katika kutoa huduma za elimu, afya, maji na makundi maalum kama vile yatima, wazee, walemavu, wajane na mengineyo. Aidha, huduma hizo zimekuwa zikitolewa kwa Watanzania wote bila ya ubaguzi wowote au ubaguzi wa aina yoyote. Baba Askofu na mababa askofu wote, ndugu waumini na wageni waalikwa, naomba nizungumzie swala la amani miongoni mwetu. Nchi yetu imeendelea kusifika duniani kote kwa kuendeleza amani, Lakini pia kuendeleza mshikamano na utulivu miongoni mwa Watanzania. Hali hii ndio inayofanya nchi yetu tangu enzi kupewa majukumu mbalimbali katika jumuiya za kimataifa, usuluhishi wa migogoro ya majirani na kuvutia wageni kutoka nchi mbalimbali. Ninawashukuru ninyi na madhehebu yote ya dini kwa kuendelea kuiombea nchi yetu amani, mshikamano na utulivu. Nataka niwape mfano. Wiki moja iliyopita nilipokea kundi la Waisraeli 1000 kule jijini Arusha, wakiwa wanatembelea nchini na wamekaa hapa nchini kwa siku 5. Moja kati ya ujumbe waliotuachia Watanzania, tuendelee kuilinda nchi yetu, tuendelee kudumisha amani iliyoko nchini. Leo jioni nitakuwa Arusha kuwapokea Wachina 2000, lakini wanaingia kwanza 336. Kwa nini wanakuja Tanzania? Ni kwa sababu ya amani tulionayo. Ndugu wa Tanzania, tuimarishe nchi yetu, tuendelee kulinda amani na utulivu tulionao na tujenge mshikamano miongoni mwetu. Tanzania oye! Amani tulionayo ndiyo chachu kubwa ya kufikia mafanikio ya maendeleo ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Nayo mafundisho matakatifu yanatuthibitishia hilo katika Waebrania 12.14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hivyo nitoe wito kuwa muendelee kutuombea viongozi wa nchi kwa kuanza kumwombea sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Endeleeni kumwombea sana makamu wa rais. Endeleeni kuwaombea sana mawaziri wote na kiranja wao. Na popote walipo watumishi, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa ngazi yake, aweze kudumisha busara, upendo, hekima katika kuiongoza nchi yetu. Tukifanya hilo, tutapata mafanikio makubwa. Tunawategemea sana viongozi wa dini kutuongoza kwenye maombezi ya nchi na viongozi wa nchi na Watanzania wote, ili kuifanya nchi yetu kuwa ni nchi kimbilio kwa sababu ya amani tulionayo. Na waombeni wote kwa ujumla wenu, tuendelee kutumia nyumba za ibada kuliombea taifa hili ili tuendelee kuishi kwa amani, upendo na mshikamano. Tuepuke migogoro ya mara kwa mara katika nyumba zetu za ibada. Tuendelee kuepuka migogoro ya mara kwa mara iliyoko kwenye jamii zetu. Tuepuke migogoro ya mara kwa mara iliyoko miongoni mwa makundi mbalimbali, wanasiasa, wanadini na maeneo mengine. Lugha za staha zinahitajika, lugha za upendo zinahitajika ili tuweze kujenga nchi yetu. Tuendelee kujenga waumini wetu wakuwe kiroho na kujenga dhana ya umoja na upendo katika taifa letu. Watu wa Mungu ni watu wa upendo, watu wa Mungu ni watu wa amani, watu wa Mungu ni watu wa kiroho. Kwa naomba nimalizie kwa kumtamkia tena Baba Askofu Mkuu Renatus Leonard Nkwande, kumtakia maisha mema yenye furaha na amani wakati wote anapoanza kuwatumikia waumini wa Jimbo Kuu la Mwanza na wananchi kwa ujumla. Na kwa kuwa leo ameanza kwa kutoa hotuba fupi iliyojaa ujumbe muhimu kwetu yenye makatazo ya kuanzia, na akasema hataki kuendelea kwa sababu ana fursa kuendelea. Sisi tunaoondoka tumeondoka na ujumbe wake. Tutaheshimu sana ujumbe wako Baba Askofu Mkuu. Tushirikiane katika kujenga umoja, mshikamano na upendo. Maneno haya nitaendelea kuyarudia. Heshima ya nchi na amani na utulivu wa nchi hii unatokana na maneno haya ninayorudia rudia mara zote. Baba Askofu ameeleza kwa kutoa mifano kwenye nchi zisizokuwa na amani, tusingejaa hapa hivi, kila mmoja angebaki kwake kwa mashaka mashaka. Tungetarajia hapa bomu lilipuke hapa na watu wasiopenda mema tu.
Hayo hatuyakaribishi hapa Tanzania, na kila mmoja awe mlinzi wa taifa lake. Pale unapogundua kuna viashiria vya aina hiyo, chukua hatua kwa kutoa taarifa haraka sana kwa vyombo vyetu vya dola vidhibiti hali hiyo. Tunatamani tukutane hapa, kila mmoja roho yake imetulia, ana imani kutekeleza ratiba hii mpaka mwisho. Hata ukitaka kutoka saa 1 uendelee kuwa hapa kwa amani kabisa. Hiyo ndio faraja na ndio tunu tulioachiwa na viongozi wetu wakuu wa taifa hili waliotangulia, hayati Mwalimu Nyerere na hayati Abeid Amani Karume. Kwa imani yangu kila mmoja ataondoka na ujumbe huu ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kujengwa kwa misingi ile ile inayotutaka tuendelee kuhimiza amani, utulivu katika nchi na hasa kwa vizazi vijavyo. Niwashukuru tena kwa kunialika na hasa namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa hii ya kuja kukutana na wana Mwanza wote hawa. Baba Askofu, nilikwambia wewe unapendwa sana. Kuna watu wengi mpaka kule barabarani, mimi nimetoka huko nimewaona, wamekosa nafasi ya kukaa hapa. Hata ulipozunguka umewafikia wachache. Hii ni dalili kwamba waumini hawa wana Mwanza wanakupenda sana. Sisi kwa pamoja waumini wote tutaendelea kukuombea Mungu uanze kazi yako vizuri, na tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Baba Askofu wetu aendelee kufanya kazi yake vizuri sana. Mungu atubariki wote katika maisha yetu. Kristu tumaini letu.